Promover TV, a home of testimonies.
Ulimwengu wa roho, ufunuo wa siri za nyakati za mwisho. Na hii ni sehemu ya tatu. Nami mwandaji na msimuliaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri. Facebook, Instagram na YouTube napatikana kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kupata shuhuda zaidi, tutafute katika channel yetu kuu ya YouTube kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu. Angalieni mtu asiofanye mateka wa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi au mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si jinsi ya Kristo. Wakorinto sura ya 2 mstari wa 8. Onyo: usisikilize sehemu hii ya ushuhuda endapo hujasimama sawasawa katika Bwana Yesu Kristo na kama huna ufahamu wa kutosha wa neno la Mungu. Onyo kutoka kwa Iyke Nathan Uzorma. Nami kama mtafsiri na mwandaaji ningependa kutoa msisitizo ufuatao. Kama huna ufahamu sahihi wa neno la Mungu, kile kinachosemwa na pepo wachafu utakiona kama kina ukweli kabisa na utaweza kupotezwa kirahisi sana. Kwa hivyo lazima uwe makini sana kwenye kutofautisha na ujazwe na Roho Mtakatifu kufahamu kwamba yale yanayosemwa na mapepo ni uongo mtupu unaofanana na ukweli. Ubarikiwe. Kama uko tayari, karibu tuendelee. Kama hauko tayari, tukutane kwenye sehemu inayofuata. Wako pepo ambao hujulikana kama watunzaji au walezi wa maarifa ya ajabu ya giza au falsafa za giza. Wanaweza pia kuitwa mapepo wa maarifa ya giza au ya siri. Pepo hawa hutenda kazi kama wakuu au walimu wa ulimwengu wa roho. Wao ndio wahusika wa kuendeleza falsafa mbalimbali zenye nia ya kuonesha kuwa mafundisho ya Biblia hayana ukweli. Pepo hawa wana shule mbalimbali kwenye ulimwengu wa roho na mara kwa mara hujidhihirisha kimwili katika ulimwengu wa mwili ili kuwafunza mawakala wao walio wa ngazi ya juu. Nami niliwahi kuwa mmoja wao wa hao mawakala wa mafumbo ya giza, ambapo nilipokea mafundisho mbalimbali kutoka kwa roho hizi ambazo pia huitwa wakuu walioinuliwa. Sasa nataka kufichua baadhi ya mafundisho hayo kama nilivyoyapokea. Hii ni kuwawezesha waamini kuelewa ngazi za juu za mafundisho ya uongo yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ilikuwa katika nafasi nzuri ya kupinga na kuangusha falsafa hizi wakati wa kuwafunza neno la Mungu wale wanaoitwa viongozi wakuu wa ulimwengu wa siri. Hata hivyo, tafadhali tambua kwamba ufunuo huu unatakiwa kusikilizwa na waamini wenye ufahamu mkubwa wa neno la Mungu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kama wewe si mmojawapo wa hao, tafadhali usisikilize hii. Sehemu hii imekusanywa kwenye masomo kadhaa yaliyoanzia kwenye sehemu ya kwanza na kuishia sehemu ya pili ya ushuhuda huu. Somo la kwanza hadi la saba yako kwenye sehemu ya kwanza ya ushuhuda huu, wakati ambapo somo la 8 hadi la 13 yapo katika sehemu ya pili na kuendelea ya ushuhuda huu. Sehemu ya kwanza hadi ya saba ni mafundisho ambayo niliyapokea kutoka kwa pepo wanaotenda kazi kama wakuu walioinuliwa. Sehemu ya 8 hadi ya 13 ni mafundisho niliyopokea kutoka kwa pepo wanaotenda kazi kama wakuu walioinuliwa ambao ni Mtakatifu Aramau, Sati Gopinatha na Sati Muri. Katika mafunzo hayo nilipokea mafunzo kutoka kwa wakuu wa juu zaidi ya 27 katika vipindi zaidi ya 1500. Wakuu hawa walikuwa wakitokea kimwili kabisa kwenye madhabahu yangu ya kichawi ili kunipa mafunzo hayo ambayo niliyarekodi kwenye kaseti. Ngoja sasa nikuletee baadhi ya mafunzo hayo. Tuanze na somo la kwanza. Katika somo hili Sati Gopinatha alinitokea na kuanza kunifundisha mambo fulani fulani ambayo yalienda hadi somo la 4. Alisema mambo kadhaa kwa lengo la kunifanya niamini kwamba hakuna kile kinachoitwa uovu. Alisema kuwa Lucifer hayupo wala hakuna malaika waliofukuzwa mbinguni. Kwa hiyo somo la kwanza hadi la 4 yameandaliwa na nguvu za giza kwa lengo la kukana uwepo wa uovu ulimwenguni. Na yaleta masomo haya vile vile kama nilivyoyapokea. Katika somo la kwanza, Sati Gopinatha alinitokea majira ya saa 5:05 usiku na kuanza kuongea. Alipotokea alinisalimia, habari za jioni, na nilijibu nzuri bwana mkuu. Alianza kwa kusema, nimekuja kusema nawe juu ya suala la wema na uovu. Wewe uko katika njia ya kuelekea kuwa mkuu mkamilifu aishie. Kwa hiyo wakuu walioinuliwa ni lazima wakufundishe wewe mambo yote, maana sisi tunajua kila kitu. Tafadhali nipe muda kidogo. Baada ya hapo alitoweka kutoka kwenye madhabahu yangu na kurejea tena kama dakika 3 baadaye. Aliendelea kusema, ni vizuri kuzaliwa kama mtoto, lakini si vizuri kulingana na mtazamo wa kibinadamu kufa ukiwa mtoto. Katika maandiko, habari mbalimbali zinazohusiana na asili ya uovu zilibuniwa au kutungwa na manabii ili kumwelimisha mwanadamu aliye katika ngazi ya chini ya ufahamu. Kama ilivyo kwa mtoto, mwanadamu alizaliwa kwenye ngazi hii ili akubali mambo yaliyoandikwa katika maandiko kuhusu asili ya uovu. Hii ilikuwa ni kwa lengo la kumwongoza hadi afikie ukomavu wa kiroho ambako ataweza yeye mwenyewe kuchunguza uhalisia ulivyo, hivyo kugundua ukweli yeye mwenyewe kama unavyofanya wewe sasa. Unaelewa? Nikasema ndiyo mkuu. Aliendelea, kila mmoja kupitia uzoefu wake binafsi ataipata njia ya kweli na hukumu, na hakuna mtu anayetarajiwa kukua na kufa katika ngazi ile ile ya uchanga wa ufahamu. Mtu hatakiwi kufa akiwa ana mawazo ya kitoto. Katika hali halisi, yupo Mungu mmoja tu aliyeumba vitu vyote. Hata hivyo, kama wanadamu wanaamini kuna uovu na wanasema kuwa asili yake ni Lucifer, hilo linapingana na imani kwamba Mungu ni asili ya vitu vyote. Sasa fahamu na uelewe kwamba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake si mzuri wala si mbaya, lakini jambo linaweza kuwa zuri au baya kwa mtu kulingana na mtazamo wa akili yake na mazingira yaliyomuhusisha na jambo lenyewe. Hivyo, kilicho kibaya kwa mtu leo kinaweza kuwa kizuri siku inayofuata, na kilicho kibaya kwa mtu mmoja kinaweza kuwa kizuri kwa mtu mwingine. Kwa msingi huu, unaweza kuona kwamba kile ambacho dini fulani inakisema ni uovu, dini nyingine wanaweza kukiona ni kizuri. Hata miongoni mwa Wakristo, baadhi ya makanisa huchukulia matumizi ya mishumaa au uvumba katika maombi kama uovu, wakati katika makanisa mengine matumizi ya mishumaa na uvumba hutambulika kama ni tendo jema. Vivyo hivyo, Muislamu anaweza kumwona Mkristo kuwa si safi kulingana tu na mtazamo wao wa nini ni kizuri, na Mkristo naye anaweza kumwona Muislamu kuwa ni mwovu. Unaelewa? Nilijibu, ndiyo mkuu. Kisha aliniuliza, una swali lolote? Nilisema, vipi kuhusu vitendo kama vile ubakaji, mauaji na mengine ambayo wanadamu huamini kwa nguvu kuwa ni maovu? Akajibu, sasa nipe muda kidogo. Akapotea na kurudi dakika 2 baadaye. Kisha akaendelea, ni kwa sababu akili za watu wa kwenye sayari yenu wameyaweka mambo hayo katika kundi la mambo yenye madhara kwa uwepo wao. Ni kwa msingi huu huu watu wa dunia wanaamini kuwa kuvumiliana, upendo, msamaha na matendo mengine ni mema, kwa vile wanadhani mambo haya yanadumisha kuwepo kwao pamoja humu duniani. Ukiwa kama wakala wa ulimwengu unayepokea mafunzo kuhusu njia ya ufahamu kamili wa siri za maisha makuu, ni lazima usisahau kwamba hakuna jambo jema wala jambo baya. Na sasa nakwambia kwamba kile ambacho watu wa dunia yako wanachokiita dhamiri kinatokana tu na jinsi akili ya mtu ilivyofunzwa na kuzoezwa katika kila eneo la maisha ya mtu. Kwa mfano, kama mtu yuko kwenye kanisa linalosema kwamba Jumatatu ni siku ya kufunga, basi katika Jumatatu yoyote ambayo atashindwa kufunga, dhamiri yake itamhukumu kwamba ametenda uovu. Lakini mtu ambaye si wa kanisa lile, dhamiri yake wala haitamhukumu. Ni kutokana na njia hii ndiyo watu hujitengenezea maovu yao binafsi au kama vikundi. Wale wanaoamini katika uwepo wa uovu, hasa watu wa makanisa, husema kuwa asili ya uovu ni Lucifer. Ni lazima uachane na mawazo hayo kwa sababu Lucifer hayupo. Ni kwa sababu mwanadamu hataki akili yake ionekane kuwa ndiyo asili ya uovu. Ndiyo maana anajaribu kutunga hadithi mbalimbali juu ya asili ya uovu, na Lucifer ni mojawapo ya hadithi hizo. Kisha akasema, umeelewa? Nikasema ndiyo mkuu. Halafu akatoweka kutoka kwenye madhabahu yangu. Kama dakika 5 baadaye akarudi tena na kusema, mwisho wa somo, usiku mwema. Kisha akapotea, na huo ukawa ndio mwisho wa somo la kwanza. Sasa tuangazie somo la pili. Wakati somo hili lilipoanza majira ya saa 4 usiku, Gopinatha alinitokea pamoja na pepo mwingine aitwaye Yori ambaye alimtambulisha kwangu. Kisha alianza kuzungumza. Nimemleta mkuu huyu aliyeinuliwa Yori ili aseme mawili matatu kwako katika somo hili. Yeye ni Alahatha, yani mwalimu kwenye hekalu la siri takatifu lililoko kwenye mwezi. Katika somo lililopita nilikueleza kwamba mwanadamu alitunga hadithi ya kuhusu Lucifer kwa vile tu hataki kutambua akili yake kuwa ndiyo chanzo cha uovu. Baada ya somo la leo nitakuja kuthibitisha hilo kwako. Lakini sasa nataka Yori akuelezee mtazamo uliopo wa watu wa kanisa kuhusu Lucifer. Kisha Yori akaanza kusema, nimeelekezwa na jopo la wakuu wa juu kuja kukufahamisha mambo makuu 9 yanayoendeleza imani juu ya kuwepo kwa Lucifer duniani. Mambo hayo ni pamoja na kwamba eti Lucifer na wale waitwao malaika walioanguka mwanzoni walikuwa sehemu ya malaika watakatifu walioishi mbinguni pamoja na Mungu Mwenyezi na viumbe vingine. Kwamba eti wakati fulani akiwa bado kule mbinguni kulikuwa na hali ya wema tu ulimwenguni, na kwamba wakati ule hakukuwa na uovu mahali popote pale. Kwamba eti wakati fulani akiwa kule mbinguni mawazo mabaya ya majivuno yaliingia moyoni mwa Lucifer. Kwamba eti mawazo hayo mabaya yalipoingia moyoni mwa Lucifer yalisambazwa kwa namna moja au nyingine hadi yakashawishi fikra ya malaika wengine ambao kupitia mawazo hayo waliungana na Lucifer kuendeleza uovu. Kwamba Lucifer hatimaye kwa kutumia mawazo yake mabaya aliweza kuunda umoja, kuongoza na kuendeleza ubaya ambao ndio chanzo cha uovu ulimwenguni. Kwamba eti kuwapo kwa umoja huo mwovu kulisababisha vurugu mbinguni ambazo ziliwakera sana malaika wengine watakatifu ambao hawakuungana na Lucifer. Kwamba eti kulikuwa na utafutaji wa suluhisho au tuseme kulikuwa na uamuzi wa busara wa Mungu kuondoa vurugu hizo zilizosababishwa na Lucifer na washirika wake. Kwamba eti wakati akionyesha upendo wake mkubwa, malaika wake watakatifu mbinguni ambao walipingana kabisa na Lucifer na kundi lake, hatimaye Mungu alimtupa Lucifer na kundi lake la uovu kutoka mbinguni hadi duniani. Kwamba eti wakati akiwa duniani Lucifer huyo na kundi lake walianza operesheni kubwa ya uovu ambayo hasa ndiyo iliyojulikana kuwa imesababisha matatizo kwa wanadamu. Baada ya kusema hayo, Yori alisema, sasa hebu tupe muda kidogo. Kisha yeye na Gopinatha walitoweka. Nilikaa kwenye ile madhabahu kwa dakika zipitazo 13 huku nikiwangoja. Pale walipotokea, Sati Gopinatha aliniambia nijiandae kwa ajili ya kufuatana nao usiku ule ule hadi kwenye sayari ya Venus, nami nilifanya hivyo. Somo la tatu.
Somo hili lilianza kwenye saa 4:20 usiku pale Sati Gopinatha aliponitokea na kuanza kuongea. Alinisalimia, habari za jioni, nami nikajibu nzuri mkuu. Akaendelea, kile ambacho mkuu aliyeinuliwa Yori alichokuambia kwenye somo la mwisho ndicho ambacho watu wa makanisa wanaamini kuwa ni asili ya uovu. Wale miongoni mwao wanaendeleza dhana ya kuwapo kwa Lucifer pia wanaamini kuwa Mungu ni chanzo cha mambo yote. Kwa hiyo tunaweza kuwauliza, je, mawazo mabaya yaliyoingia moyoni mwa Lucifer yalitoka wapi? Kama wakisema kwamba mawazo hayo yalitoka kwingine mbali na Mungu, je, jibu hilo halipingani na ile imani yao ya kwamba Mungu ni asili ya mambo yote? Na kama wakisema kuwa mawazo hayo maovu yalitoka kwa Mungu aliye chanzo cha kila kitu, je, hiyo sio namna isiyo ya moja kwa moja ya kusema kuwa Mungu alimlazimisha Lucifer kuwa na mawazo maovu? Baada ya hapo akasema, nipe muda kidogo. Kisha akatoweka na kurudi baada ya dakika kama 2 hivi na kuendelea. Nataka nikuambie jambo juu ya imani yao kuhusu kwa nini Lucifer alitupwa chini. Wanaamini kuwa kutupwa chini ni njia ya Mungu kudhihirisha upendo mkubwa kwa malaika ambao hawakuungana na Lucifer kule mbinguni. Hili nalo linahusiana na upendo wa Mungu. Wanaamini kwamba upendo wa Mungu ni mkamilifu, na kulingana na kanuni zisizobadilika za ulimwengu, chochote kilicho kikamilifu hufuata sheria ya mlingano, yaani usawa. Ni lazima wakumbuke kwamba upendo mkamilifu unavuka ubaguzi na hauwezi kuonyeshwa nusunusu. Kutokana na hili, kwa nini watu wa kanisa wanadhani kwamba Lucifer alitupwa duniani kutoka mbinguni? Kama wakisema kuwa Lucifer alisababisha matatizo fulani mbinguni kiasi cha kuathiri malaika wengine watakatifu, na kwamba Mungu alidhihirisha upendo wake kwa malaika waaminifu kwa kumtoa Lucifer kati yao, vipi kuhusu watu wa duniani? Kwa nini Lucifer hakutupwa nje ya dunia vile vile? Je, Mungu alidhihirisha upendo ule ule kwa wanadamu kama alivyofanya kwa malaika? Je, upendo wa Mungu ni nusunusu? Je, watu wa makanisa wanaweza kweli kusema kuwa kwa kutupwa kwa Lucifer duniani kutoka mbinguni, Mungu wao anaonyesha pendo kamili? Tafadhali nipe muda kidogo. Huu ni mwisho wa somo. Usiku mwema. Baada ya hapo alitoweka na huo ukawa mwisho wa somo hilo. Tukaingia somo la 4. Somo hili lilianza saa 7 usiku, ambapo baada ya hapo nilichukuliwa na Gopinatha kwenda kutembelea sehemu za ajabu ajabu kwenye ulimwengu wa kiroho siku ile ile. Alipotokea alinisalimia na kuanza kuongea. Leo nitahitimisha somo langu kuhusu dhana ya Lucifer na dhana ya wema na uovu. Unaelewa? Nikasema ndiyo mkuu. Katika kujibu swali kwa nini Lucifer alitupwa duniani, wasomi wakubwa katika Biblia wanasema kwamba ilikuwa ni kwa sababu Lucifer aliapa kuwadanganya wanadamu wote. Waamini kuwa kutokana na kiapo hicho Mungu alitaka kumfanya Lucifer awe mwongo, hivyo akatupwa yeye na kundi lake duniani ili waweze kuelewa kwamba hawataweza kuwadanganya wanadamu wote. Kwa kuendeleza dhana hii, hawajui kuwa wanasababisha mgawanyiko mkubwa katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Wameshindwa pia kuelewa mapenzi ya Mungu kwamba asipotee hata mmoja, kama ilivyoandikwa katika waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9. Ni wazi kuwa huo ndio ukweli. Hakuna anayeweza kupotea kulingana na kanuni za kiulimwengu, maana roho zote ni lazima zifikie ufahamu wa Mungu kupitia kanuni ya roho ya mtu kuingia katika ulimwengu mwingine baada ya kufa, yani kanuni ya mhamo. Hiki ndicho alichomaanisha Mungu pale aliposema kwenye sheria ya kiungu kwamba watu wote hatimaye watakuja kwangu, lakini mateso makubwa kwao ni katika kusubiri.
Natumaini watu wa makanisa wanatambua mapenzi ya Mungu kwamba asipotee hata mtu mmoja. Sasa hebu tulinganishe mapenzi ya Mungu na hatua yake inayosemwa duniani. Lakini kwanza tuchunguze mojawapo ya sifa za Mungu, yaani uwezo wa kujua yote. Kujua yote ni uwezo wa kujua mwisho wa jambo na mwanzo. Kwa hiyo Mungu ni lazima awe alijua tangu mwanzo kwamba kama Lusifa akitupa duniani angesababisha baadhi ya wanadamu kupotea. Baadhi ya wachungaji makanisani wamehubiri kwa nguvu kwamba roho nyingi zimepotea kutokana na nguvu ya Lusifa. Lakini kumbuka kwamba mapenzi ya Mungu ni kwamba asipotee hata mmoja. Iwapo mapenzi ya Lusifa ni kwamba watu wapotee, lakini mapenzi ya Mungu ni kwamba asipotee hata mtu mmoja. Na watu wa makanisani wanasema kuwa watu wanapotea kwa sababu ya Lusifa. Je, hiyo si kusema kuwa mapenzi ya Lusifa yana nguvu kuliko mapenzi ya Mungu? Na tena kama mapenzi ya Mungu ni kuwa asipotee hata mmoja, ina maana kwamba Mungu hawezi kutenda jambo ambalo moja kwa moja au isivyo moja kwa moja litasababisha mwanadamu apotee. Lakini kutokana na kwamba watu wa makanisa wanasema kwamba kuja kwa Lusifa duniani kumesababisha watu wengi kupotea, ina maana kwamba mapenzi ya Mungu kwamba mtu hata mmoja asipotee yanapingana na kitendo chake kumtupa Lusifa duniani ambacho kilisababisha kupotea kwa roho nyingi. Maana watu wa makanisa wanasema kwamba isingekuwa ni Lusifa hakuna roho ambayo ingepotea. Sasa katika hali ambayo watu wa makanisa wanasema kuwa kuja kwa Lusifa kumesababisha roho nyingi kupotea, ina maana kuwa mapenzi ya Mungu kwamba asipotee hata mmoja yanapingana na kitendo chake cha kumtupa duniani Lusifa ambacho kilisababisha kupotea kwa roho nyingi, kwa vile makanisa yanasema kuwa bila Lusifa hakuna ambaye angepotea. Inawezekanaje basi mapenzi ya Mungu yapingane na kitendo chake? Hii haiwezekani. Kwa hiyo usije ukakubaliana kabisa na kuwapo kwa Lusifa. Ni uongo. Unaelewa? Nikasema ndiyo mkuu. Akaendelea na kusema, imani juu ya kuwepo kwa Ibilisi ni mawazo ya hali ya chini, na ili kuyavuka mawazo haya ni lazima ujiongeze kwa kutumia neno la Mungu katika sheria ya kiungu inayosema kwamba hakuna vitu viwili tofauti au vinavyoweza kutenganishwa katika uumbaji wote. Kila kitu kilichopo ni sehemu ya vyote vingine vilivyopo. Unapofikiria ngazi ya juu kabisa ya kuwa mkuu wa ishie, ni lazima uwafundishe wafuasi wako kwamba shetani na moto wa jehanamu haviko, na kwamba hivi vimebuniwa tu na wanadamu, yaani ni mawazo yao. Ni lazima uelewe kuwa kila tendo la akili ni halisi na wewe ndiye unayehusika. Kiamini kuhusu Lusifa, basi unajitengenezea Lusifa wewe mwenyewe. Umeelewa? Nikasema ndiyo mkuu. Naye akasema, mwisho wa somo na mwisho wa mada hii kwa sasa. Utajifunza yanayobaki ukiwa kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya somo hili na mengine niliyoyapokea katika ulimwengu wa roho, niliamini kabisa kuwa uovu haupo wala shetani hayupo. Huu ulikuwa mchezo wa mwisho wa shetani. Hataki mtu yoyote atambue uwepo wake. Masomo yake yote hayana maana kabisa mbele ya nuru ya ile kweli. Masomo hayo yanaweza kuwa na mantiki kwa watu waliodanganywa, lakini mbele ya uwepo wa Kristo, masomo yake hayana mantiki na falsafa zake ni machukizo na upuuzi mtupu. Somo la tano. Somo hili lilianza kwenye saa 3 usiku pale Gopinasa aliponitokea na kuanza kuongea kuhusu mada inayohusiana na maisha baada ya kifo. Ilipofika saa 3:03 usiku, alitokea na kunisalimia, habari za jioni, nami nikaitikia nzuri mkuu. Kisha akaendelea katika masomo matatu yanayofuata ambapo alisema, nitaongelea juu ya ufahamu wa maisha baada ya kufa, umeelewa? Nikasema ndiyo mkuu. Naye akaendelea, Kwanza ni lazima ujue kwamba roho huishi kwenye ufahamu wa milele ambamo inakuwa ni ya kudumu na inatenda kazi. Maarifa haya yanatarajiwa kukuongoza kutoka kwenye ngazi ya chini ya ulimwengu hadi kwenye ngazi ya kiroho ya juu kabisa ya ufahamu ili uweze kukutana na Mungu. Hata hivyo, nimekuja ili kukujulisha mojawapo ya sheria za msingi za kiulimwengu inayosema kwamba kila chochote ambacho mtu anaamini kwenye ufahamu wake anapokufa ndicho atakachokiona kwa kitambo fulani kwenye ulimwengu wa roho mara baada ya kufa. Sheria hii inatenda kazi kupitia asili ya ufahamu. Kisha aliacha kuongea kwa dakika kama 2 alafu akasema, nadhani uko tayari kwa somo hili. Nikasema ndiyo mkuu. Kisha akasema, tafadhali nipe muda kidogo. Kisha alitoweka na dakika 4 baadaye alipotokea aliendelea kuzungumza. Wazo ambalo mtu anakuwa nalo kuhusiana na uhalisia, kwa mfano kuhusu Mungu, ulimwengu wa wanadamu, roho, malaika, shetani, mbingu au jehanamu, ndiyo picha atakayoonyeshwa baada ya kufa. Hii inatokana moja kwa moja na hali ya ufahamu. Katika wakati wowote una uwezo wa kuleta njozi. Umeelewa? Nilijibu, ndiyo mkuu. Akaendelea na kusema, sasa nipe muda kidogo. Kisha alitoweka na kurudi baada ya dakika kama 6 hivi baadaye na kuendelea kusema, njozi au maono hayo ambayo ufahamu wa mtu huziona baada ya kufa ni kitambo tu. Hata hivyo, zinafanya kazi kama njia ya kumwingiza mtu kwenye masomo ya kiroho ya ngazi ya juu zaidi ambayo mtu huyo atayapata kwenye ulimwengu wa juu zaidi wa kiroho. Vile vile njozi au maono hayo yamekuwa kama namna ambavyo inamsaidia mtu anayekufa kuwa na sehemu ya kuanzia baada ya hapo, ili kwamba isiwakanganye. Unaelewa hiyo? Nilijibu, ndiyo mkuu. Akaendelea na kusema, kuna viumbe wa kiroho wengi ambao wamewekwa na nguvu za kiulimwengu kwenye ngazi ya chini ya ulimwengu wa roho ili kuwasaidia wanadamu katika hali yao ya mawazo baada ya kufa. Kazi ya viumbe hao ni pamoja na kutengeneza hali ya kimaono inayoendana na hali ya kinjozi ambayo ilitumwa na mtu anayekufa. Viumbe hao watahakikisha kwamba mtu huyo anaiona hali ile ile kana kwamba ni halisi kabisa kama ambavyo aliiwaza kabla ya kufa kwake. Ni kazi ya viumbe hao hao pia kadri muda unavyoenda kufafanua makusudi ya hali hiyo kwa muhusika na mazingira yaliyoifanya itokee. Baada ya hapo, mtu huyo ataanza kujifunza na kufahamu uhalisia unaovuka hali ya kimaono aliyoiona mara baada ya kufa. Maelezo hayo ndiyo chanzo au asili ya mawazo yaliyofunuliwa katika ujumbe wa karamu kuu kwamba wakati wa kufa mtu pamoja na mwili wake wa rohoni ambao huwa anao pamoja na mwili wake wa nyama huingia kwenye mazingira ya aina moja ya kiroho ya ulimwengu unaoonekana, lakini anavua mwili wa nyama na kuacha duniani. Hii ni namna nyingine ya kusema kwamba uzoefu anaopitia mtu baada ya kufa unalingana au ni wa aina moja na hali ya ufahamu wake iliyotumwa kwa njia ya maono maalum. Sasa hapa ndipo ulipo msingi wa dunia. Vikundi vingi na mashirika ya kidini vimetimiza na bado vinaendelea kutimiza jukumu kubwa kulingana na hiki ninachokisema. Vimesaidia kuzoeza na kuelekeza akili ya wanadamu kwenye ngazi fulani mahususi za ufahamu kupitia hadithi takatifu au kufikilika ambazo zitafanya ili iwe rahisi zaidi kwa mtu kupata maono wakati wa kufa. Huu ni mwisho wa somo hili. Una swali lolote? Nilisema hapana mkuu. Alitoweka na kurudi dakika 20 baadaye, kisha aliniambia nimfuate hadi Ulimwengu wa roho usiku ule ule nilifanya hivyo. Alinipeleka hadi kwenye jumba la makumbusho la ufalme wa pili wa giza katika anga na kunionyesha vitu vingi ambavyo havijavumbuliwa katika ulimwengu huu. Somo la sita. Katika somo hili Sati Gopinatha alinitokea kwenye saa 4 usiku na kunisalimu. Habari za jioni? Nikajibu nzuri mkuu. Kisha akasema, tafadhali nipe muda kidogo. Alitoweka na kurudi dakika 2 baadaye pamoja na pepo aitwaye Yori ambaye tayari nilishamtaja. Kisha Yori alinisalimu, halafu Gopinatha akasema, leo tena Yori yuko hapa, naye atasema nawe kama mwendelezo wa pale nilikoishia katika somo la mwisho. Je, uko tayari kwa somo hili? Nikasema ndiyo. Kisha Yori akaanza kusema, nataka kuzungumza nawe kuhusiana na maono jinsi yalivyo, hasa baada ya mtu kufa. Kwa mfano, kama mtu wa kanisa Mkristo anakufa na kama anaamini ndani yake kwamba ametimiza kweli wajibu wake wa kiroho ambao anaamini utamfanya aende mbinguni, ufahamu wake hatimaye utalazimisha maono ya kimbingu na msaidizi atatokea kumwezesha kufikia hali hiyo. Kisha akaendelea, matokeo yake wasaidizi watajificha sura zao halisi na kuonekana kikamilifu kabisa kulingana na hali ya maono iliyotumwa na ufahamu wa yule mtu wa kanisa aliyekufa. Hivyo mara baada ya kufa, mtu huyu wa kanisa anaweza kujikuta mbinguni akikaribishwa na Yesu katikati ya malaika wengi na watakatifu wa Kristo kama vile Petro, Yakobo, Yohana, Paulo na wengine kama watakavyoonyeshwa wasaidizi wa kiroho. Endapo huyo mtu wa kanisa anaamini hakutimiza vema wajibu wake wa kidini, na kama yeye ni mmojawapo wa wale wanaoamini juu ya toharani, wasaidizi watatengeneza hali inayoendana na hiyo imani yake. Lakini endapo anaamini kuwa alishindwa kabisa kwa kuwa mwenye dhambi, hivyo humfanya akiri moja kwa moja au si moja kwa moja kuwa ataenda jehanamu. Wasaidizi wa kiroho watatengeneza hali ya kiroho inayoonyesha moto wa jehanamu kwa ajili yake, naye mara baada ya kufa atajiona yuko katikati ya moto wa jehanamu, katikati ya shetani na mapepo, kulingana na mawazo na maono yake kadri ya mazingira ya kiroho yatakayotengenezwa na wasaidizi wa kiroho. Kisha Yori akaendelea, sasa kama ilivyo kwa mtu wa kanisa ndivyo ilivyo kwa wanadamu wote. Nikupe mfano zaidi. Muislamu aliyeshindwa ambaye anaamini juu ya jehanamu, naye ataona hali hiyo hiyo baada ya kufa kulingana na mtazamo wake. Unaelewa? Nikasema ndiyo mkuu. Akaendelea, lakini Muislamu anayeamini kabisa kwamba ametimiza kanuni zote za Uislamu atatoa picha ya peponi na kwa msaada wa wasaidizi atakaribishwa na Muhammad au hata Allah kama itakavyokuwa kwenye mawazo yake. Katika mawazo yake yaliyotumwa juu ya maisha baada ya kufa, mfuasi wa kweli wa Krishna atatengeneza taswira ya sayari iitwayo Goloka. Hatimaye wasaidizi walioficha sura zao watamsaidia kuiona hali hiyo. Wataonekana kama Krishna akiwa na maelfu ya gopi kumkaribisha. Hivyo mfuasi Muhindu mwaminifu naye baada tu ya kufa atajiona katika Brahmana. Mbudha atahisi Budha katika hali ya Nirwana, na Mweka ataona Mahanta, mkuu wa eki anayeishi na kadhalika. Haya yote yanatengenezwa na wasaidizi wa kiroho kulingana na mtazamo aliokuwa nao mtu wakati wa kufa. Je, una maswali yoyote? Niliuliza, vipi kuhusu watu wasioamini mafundisho ya kidini lakini wanaamini juu ya kuwapo maisha baada ya kufa? Akanijibu, mara baada ya wao kufa, wasaidizi wa kiroho wataficha sura zao halisi na kutengeneza hali ya kiroho. Wanaweza kuonekana kama ndugu au marafiki waliokufa zamani. Kisha mtu huyo anaweza kujiona akivuka mto kwenda kukutana na rafiki zake wa zamani aliowaamini au ndugu zake. Naye atabaki nao pale wale walinzi ili ajifunze somo lake la kwanza. Je, una swali jingine? Niliuliza. Vipi kuhusu wale wasioamini kuwa kuna maisha baada ya kufa? Akajibu, mara tu baada ya kufa kwa watu hao kuna namna mbili. Kwanza kabisa, wanaweza kosa mwelekeo kwa sababu ufahamu wao utawafanya wajione kwenye sehemu takribani 2000 ndani ya dakika moja bila wao kuwa na uwezo wa kufanya lolote na bila wao kuelewa. Namna ya pili inaanza pale wasaidizi wa kiroho wanapotokea ili kuwasaidia. Watafurahi kugundua kuwa bado wanaishi. Unaelewa? Nikasema ndiyo mkuu. Akaniuliza tena, una swali jingine? Nikasema hapana. Yeye akasema, tafadhali tupe muda kidogo. Kisha walitoweka na kurudi tena kama baada ya dakika 6 baadaye. Hapo Sati Gopinatha akasema, kila wakati ni lazima ujivike silaha kwa maneno ya wakuu wa zamani yasemayo kuwa mbingu na jehanamu ziko tu kwenye ufahamu wa mtu binafsi. Tunaweza kujiumbia jehanamu sisi wenyewe kutokana na hofu zetu juu ya hatia za kweli au za kufikirika tu. Kwa upande mwingine, tunaweza kuwa na mawazo ya kuwa wenye haki kulingana na imani inayofuata, na hivyo inatengeneza hali ya furaha, mbingu ya kufikirika. Sasa hebu tupe muda kidogo. Usiku mwema. Wote walitoweka, na huo ukawa mwisho wa somo la 6. Somo la 7. Katika somo hili Sati Gopinatha alinitokea mapema kwenye saa 1:30 jioni akiwa na pepo mwingine kutoka kwenye anga ambaye anatenda kazi kama kiongozi wa kiroho, ambaye alimtambulisha kama Bwana Mkubwa Seti. Walipotokea, Sati Gopinatha akaniambia, leo nimemwalika Bwana Mkubwa Seti ili aje azungumze nawe juu ya wajibu wake kama msaidizi wa kiroho katika ulimwengu wa kiroho. Atarudia yale ambayo aliyasema kwa Jane Roberts kule New York kuhusiana na wajibu wake kama msaidizi wakati ule wa mwaka 1971. Kisha Seti alianza kuzungumza. Nataka kuzungumza nawe sasa juu ya mambo yanayotokea baada ya mtu kufa. Wasaidizi wa kiroho watakusaidia kwa kuwa sehemu ya maono yako ili kukusaidia utoke humo, lakini ni lazima kwanza uweze kuwaamini. Mimi mwenyewe nimewahi kuwa msaidizi wa kiroho. Jambo lenyewe ni gumu kwa kiasi fulani kwa upande wa msaidizi, kwani uamuzi binafsi wa kisaikolojia ni lazima utumike. Musa wa mtu mmoja, kwa kadri nilivyokuja gundua, anaweza asiwe Musa wa mtu mwingine. Nimeshatumika kama Musa wa kuaminika mara kadhaa, mara moja kwa Mwarabu, japo suala hili ni gumu kuamini. Mwarabu yule alikuwa ni wa aina yake. Sasa ili kuonyesha ugumu uliopo, nitakueleza kuhusiana naye. Alikuwa anawachukia Wayahudi, lakini kwa namna fulani alikuwa na imani kuwa Musa alikuwa na nguvu zaidi ya Allah, na kwa miaka mingi hii ilikuwa ni dhambi ya siri kwenye dhamira yake. Aliishi kwa muda Konstantinople katika nyakati za vita vya kidini vya zamani. Alikamatwa na kuishi na kundi fulani la Waturuki ambao waliuawa kinyama na Wakristo. Walimlazimisha afunue mdomo, kisha wakamshindilia makaa ya moto kama chakula cha awali. Kwa kuanzia alimlilia Allah, na hali ilivyozidi kuwa mbaya zaidi akamwita Musa, na alipokata roho mimi nilitokea kama Musa. Musa na Allah walitakiwa kumpigania. Hakuweza kuondoa wazo la matumizi ya nguvu, japokuwa alikufa kutokana na matumizi ya nguvu, na hakuna kilichomfanya akubali amani au riziko la aina yoyote hadi mapambano yatokee. Rafiki yangu msaidizi mwingine alichukua sura ya Allah, na mimi nikiwa Musa pamoja na wasaidizi wengine tulionekana kwamba tuko katika sherehe kutoka kwa mawingu. Allah na mimi Kila mmoja aliidai roho yake kwa sauti, huku yeye akijikunyata ardhini kwa woga katikati yetu. Sasa lazima uelewe kuwa imani ya Bwana wetu ndiyo iliyosababisha hayo. Hivyo ili kumweka huru ilibidi tufanye jambo. Nilimwita Yehova, lakini hakuna kilichotokea. Maana Mwarabu wetu hakumjua Yehova, ni Musa tu, na kwa huyo ndiko nilikoweka imani yake. Allah alichomoa upanga wa kiroho na kuufanya uwake moto, hivyo akaudondosha na ulisababisha ardhi iwake moto. Mwarabu wetu alipiga kelele tena. Aliona makundi ya wafuasi nyuma yangu. Rafiki yake aliamini kuwa mmoja kati ya sisi watatu ni lazima aharibiwe, na aliogopa zaidi kwamba yeye ndiye angeharibiwa. Hatimaye mawingu ya pande zote mbili ambako tulikuwa yalionekana kukaribiana. Mkononi mwangu nilishikilia kibao kilichoandikwa usiue. Allah alishikilia upanga wa kiroho. Tulipokuwa karibu kabisa, tulibadilishana vitu vile na wafuasi wetu wakachanganyikana pamoja. Tulikuja pamoja na kuunda sura ya jua na kusema tu wa moja. Mambo mawili yaliyo kinyume kabisa ilibidi yaunganishwe pamoja, vinginevyo yule mtu asingepata amani. Na ni pale tu ambapo pande hizo zilipoungana ndipo tukaanza kuelezea hali yake. Unaelewa? Nikajibu, ndiyo mkuu. Ndipo Sati Gopinasa akasema, huo ni mwisho wa somo hili, sasa tupe muda kidogo. Walitoweka na kurejea tena baada ya kama dakika 15 hivi. Gopinasa alitokea na kuniongoza hadi katika ngazi ya juu ya ulimwengu wa kiroho ili kujifunza na kubobea katika siri fulani za kipepo chini ya pepo aliyeitwa Mtakatifu Gaoling. Na hapa ningependa kunukuu maneno ya Yesu Kristo kwa wale wanaoamini falsafa za shetani na mawakala zake. Biblia inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, kusema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Mungu akubariki sana. Tutaishia hapo kwa sasa. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Katika sehemu inayofuata tutaangazia kwa kina kuhusu ng'ambo ya ulimwengu wa mwili. Kuna nini huko? Yote utafahamu katika sehemu inayofuata. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kutoka kwake Iyke Nathan Uzorma wa huko nchini Nigeria. Ushuhuda ambao unafahamika kama ulimwengu wa roho, ufunuo wa siri za nyakati za mwisho. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunifuatilia katika Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Hakikisha pia una subscribe katika chaneli hiyo ili usipitwe na chochote tutakachokiweka. Una maswali, una maoni, mapendekezo ama unahitaji kutoa sadaka yako ili kutuwezesha kuandaa shuhuda nyingine nyingi zaidi, tafadhali unaweza kutumia namba hizi kujumlisha 255 766 294335 au kujumlisha 255 784 074 462. Namba hizo pia zinapatikana kwenye WhatsApp. Asante sana wewe ambaye umesambaza ushuhuda huu kadri uwezavyo, utabarikiwa sana. Tafadhali tukutane kwenye mwendelezo. Kwa leo nasema bye bye. Shalom shalom.
Promover TV, a home of testimonies.